China yaionya Marekani kwamba iko tayari kupigana vita ya aina yoyote baada ya kujibu vikwazo vya kibiashara vilivyotangazwa na Donald Trump. Ni Jimson Natson tena kwenye habari za kimataifa na hii ni Clouds Digital. Sasa China imeionya Marekani kuwa iko tayari kupigana aina yoyote ile ya vita ya kibiashara baada ya kujibu vikali vikwazo vya kibiashara vinavyoongezeka vya Rais Donald Trump. Nchi mbili zenye uchumi mkubwa zaidi duniani zimekaribia kuingia kwenye vita vya kibiashara baada ya Trump kuweka vikwazo zaidi vya kibiashara kwa bidhaa zote za China. China ilijibu haraka kwa kuweka vikwazo vya ushuru wa asilimia 10 hadi 15 kwa bidhaa za kilimo za Marekani. Ubalozi wa China mjini Washington katika chapisho lake kwenye mtandao wa X ulisema, ikiwa vita ndivyo Marekani inavitaka, iwe ni vita vya ushuru, vita vya biashara au aina nyingine yeyote ya vita, tuko tayari kupigana hadi mwisho. Hii ni moja kati ya kauli kali zaidi kutoka China tangu Trump alipoingia madarakani, na inakuja wakati viongozi wakuu wamekusanyika huko Beijing kwa ufunguzi wa bunge la kitaifa la watu la kila mwaka. Jumatano, Waziri Mkuu wa China Li Qiang alitangaza kuwa China itaongeza tena bajeti yake ya ulinzi kwa asilimia 7.2 mwaka huu, na akaonya kuwa mabadiliko ambayo hayajaonekana katika karne moja yanatokea duniani kwa kasi kubwa. Ongezeko hili linatarajiwa na linafanana na takwimu iliyotangazwa mwaka jana. Viongozi mjini Beijing wanajaribu kuwatumia ujumbe watu nchini China kwamba wana imani uchumi wa China unaweza kukua hata kwa tishio la vita vya kibiashara. China imekuwa ikisisitiza kuonesha picha ya kuwa nchi yenye utulivu na amani, tofauti na Marekani ambayo Beijing inaituhumu kuhusika katika vita Mashariki ya Kati na Ukraine. China pia inaweza kuwa na matumaini ya kunufaika na hatua za Trump zinazohusu washirika wa Marekani kama vile Canada na Mexico, ambazo pia zimeathiriwa na vikwazo vya biashara, na haitataka kuongeza sana kauli kali ili kuwatisha washirika wapya wa kimataifa. Hotuba ya waziri mkuu mjini Beijing siku ya Jumanne ilisisitiza kuwa China itaendelea kufunguka na ina matumaini ya kuvutia wawekezaji zaidi wa kigeni. China hapo awali imesisitiza kuwa iko tayari kwenda vitani, ambapo Oktoba mwaka jana Rais Xi alitoa wito kwa wanajeshi kuimarisha utayari wao wa kivita walipokuwa katika mazoezi ya kijeshi karibu na kisiwa kinachojitawala cha Taiwan. Lakini kuna utofauti kati ya utayari wa kijeshi na utayari wa kwenda vitani, ambapo chapisho la ubalozi wa China mjini Washington lilinukuu taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje kwa Kiingereza kutoka siku iliyotangulia, ambayo pia iliituhumu Marekani kuilaumu China kwa kuingizwa kwa dawa ya fentanyl. Suala la fentanyl, kisingizio dhaifu cha kuongezeka kwa vikwazo vya Marekani kwa bidhaa zinazoingizwa kutoka China, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje alisema, vitisho havitutishi, uonevu haufanyi kazi kwetu. Shinikizo, kulazimisha au vitisho sio njia sahihi ya kushughulika na China, aliongeza. Uhusiano wa Marekani na China daima ni mojawapo ya migogoro mikubwa zaidi duniani. Chapisho hili kwenye mtandao wa X limesambazwa sana na linaweza kutumiwa na China ambao ni wachochezi wa China katika baraza la mawaziri la Trump kama ushahidi kwamba Beijing ni tishio kubwa zaidi la sera ya kigeni na kiuchumi kwa Washington. Maafisa wa mjini Beijing walikuwa na matumaini kwamba uhusiano wa Marekani na China chini ya Trump umeweza kuanza kwa urafiki zaidi baada ya kumwalika Xi katika kuapishwa kwake Trump. Pia aliongeza viongozi hao wawili walikuwa na mazungumzo mazuri ya simu. Ni Jimson Natson, hii ni Clouds Digital, habari za kimataifa.